128. Tunaona Lesulia amejawa na wahaka, mtemi mzima, hasa wakati ule wa uchaguzi wa mchujo kukaribia, na anaamua kufanya nini? Kucheza karata ili kufisha ule umaarufu wa Lonare. Wanaoita vijana wachache anaoamini wanafika nyumbani kwake, na baadhi ya waliokuwemo pale kwa wale vijana ni Ngoswe mtoto wake, na tunaambiwa kwamba Lesulia alikuwa na baadhi ya wafuasi wake walikuweko Sagilu na Mbwashu, yule mwanamke, kuna Chifu Mshabaha na pia kuna Sihaba. Na tunaambiwa kwamba Lesulia anawapa maelekezo. Maelekezo yapi? Kwanza anawapa vifurushi vya pesa, anawahonga. Kisha anaeleza kwamba siku ya uchaguzi wa mchujo wahonge watu kinyemela kuharibu zoezi la upigaji kura. Na jambo la pili, anataka wavuruge shughuli hiyo katika vituo ambavyo vilikuwa na idadi kubwa ya wafuasi wa Lonare, ambapo kulikuwa na Waketwa. Na la tatu, anataka wazue fujo kubwa zaidi hasa katika vituo vya Majengo na Matango. Kumbuka Majengo ndiko Lonare anaishi, so it was his backyard. Ukija Matango, wafuasi wake wameishi kule Waketwa. Unaambiwa lazima Sagilu achukue kiti cha Matango. Hapo mjaribu sana kuzua vurugu na kuharibu kura za mpinzani wake ambaye ni Lonare. Mwamba, ulinzi mkali wa serikali utakuwepo. Hayo ni matumizi mabaya ya vyombo vya dola. Tayari nimeshatoa maagizo kwa vikosi vyangu, lakini kutakuwa na askari wengi siku hiyo. Mheshimiwa, itakuwa vigumu sana na huenda tutanaswa. Kijana mmoja anamuuliza, na Mtemi anasema askari hao wengi wanaosema wanafahamu yatakayojiri, lakini hata mkitupwa korokoroni siku ya pili mtatoka na wengi. Mbinu ya wili pale pia ufisadi. Mimi ni mtemi wenu au sivyo? Lesulia anawahakikishia. Kisha tunaomba pesa si tatizo kwangu, zikisha nijulisheni. Sagilu naye kwa sana pesa, tumia pesa kama kigezo cha kupata chochote kile anachotaka. Na Ngoswe anasimama na kusema samahani, lakini hii si haki. Namuona pale akiwa mtetezi wa haki. Kisha anamgeukia babake na kumwambia, una hiari kuwatoa mhanga wenzangu wakapigwe au hata kuuawa ati kwa sababu mnataka uongozi. Mimi sikubaliani nanyi kamwe. Na matamshi haya yanawashtua wazee, yaani Sagilu, Chifu Mshabaha na Lesulia. Na hapo Lesulia anaghadhabika, au mwanangu kweli kanivunjia heshima mbele ya rafiki zangu. Kisha tunaona kuna yale majibizano pale. Haya ni maagizo yangu na lazima yafuatwe. Kama wewe hutaki kujiunga nao, toka hapa. Unamwona Lesulia akiwa dikteta. Na anajua kuwa Ngoswe hangethubutu kutoka pale, lakini alishangaa aliposema ndio nitatoka. Kisha anamtazama Sagilu na kumwambia, ikiwa mmoja wa hawa wenzangu atadhurika, nitamwaga mtama liwe liwalo. Kumwaga mtama ni kule kusema ukweli. Hivyo na hao. Alafu tunaambiwa na Mbwashu anasema, kwa dharau, watoto wa kizazi hiki wamekosa adabu kabisa. Ni masomo gani wanayopewa shuleni jamani? Kuna elimu na pia nafasi ya elimu inayochukua. Lakini tuseme kweli, elimu mtu anayopata sio kwamba unafuata tu mambo kikasuku kwa sababu mtu ni mkubwa wako. Hapana, lazima uwe na akili pevu ambapo unaweza kujiuliza kwa nini nifanye hivi? Matokeo yatakuwa yepi? Na Lesulia anasema toto hili hata sijui lilitoka wapi.
Hakai kama mwanangu huyo. Hatuna upotovu kama huu katika mlango wetu. Alafu Sagini anasema siku hizi yeye huandamana sana na mwanangu Mashauri. Huenda wanamtumia kisirisiri kujua mipango yetu. Hapo Mbosho anatamka lo, anaweza kumwendea baba yake kinyume hivyo? Naye Lusulia anasema asifanye hivyo kwa nini? Huku ni mbaya au fichiki. Kuna methali, huku ni mbaya au fichiki. Kigeugeu yule asiyenifaa kitu, Lombo yule. Kisha anatazama bila kusema lolote. Hiyo ni Sagilu, kwa sababu anajua mwanzo huyu mtoto ni wangu. Na huenda pia wangekosa ule uongozi kama chama cha mamlaka. Alafu naambiwa Mangwasha anaendelea na kazi yake kwa Chifu Mshaba kama kawaida. Kawaida kama ibada. Alafu anahisi kwamba chifu sasa amemtenga na kutomuhusisha katika mambo mengi pale afisini. Na anamkemea kwa kosa dogo na kumdhalilisha mbele ya wageni wake. Na Mangwasha anajua sababu za uovu huo, lakini anazidi kuchapa kazi bila kinyongo. Tunamuona akiwa mchapa kazi na mvumilivu. Ikawa kila siku baada ya Mangwasha ya kazi, Mangwasha anajiunga na mumewe kwenda kushawishi watu kumuunga mkono Lonare. Hivyo tunamuona akiwa anapiga kampeni, kisha anajiunga na wafuasi wengine kama vile Sauni na Sagura, wanabisha mlango baada ya mwingine, door by door campaigns. Alafu tunaambiwa Mangwasha anaunda vikundi vya wanawake na wasichana wa Matango ili kumpigia debe Lonare, na kauli mbiu ikawa kumpigia Lonare kura ili abadilishe maisha yao. Kauli mbiu, slogan, pigia Lonare kura tubadilishe maisha yetu. Lonare anapowasili nyumbani baada ya kampeni zake mjini, furaha inavuka mipaka. Anamkuta mwanawe Lombo kisha wasili kutoka Ulaya. Alikuwa ameenda kusomea taaluma ya daktari. Mtu na mumewe na mwanawe wanakumbatiana. Kwa nini? Kwa muda. Hivyo wana furaha. Naye Lonare kutokana na kule kukumbuka kwamba ameshinda akiwalea wanawe peke yake baada ya mkewe kufariki. Ambiwa kwamba Lombo alikuwa kijana mtanashati na mwenye tabia bulibuli. Pale kuna maudhui ya ulimbwende. Alafu tunaambiwa alikuwa mwingi wa bashasha na hekima. Mashauri alipomwona anamkimbilia. Kwa sababu gani? Walikuwa wamesoma pamoja, wakahitimu kidato cha nne pamoja na wakapata nafasi ya kusomea nje ya nchi. Mashauri anaenda Urusi kwa ajili ya kusoma mafunzo ya usanifu, naye Lombo anaelekea Ujerumani, Germany, the other one went to Russia. Alafu baada ya miaka hiyo yote wamekutana. Tunaambiwa Lombo alikuwa tayari ameajiriwa na hospitali kuu Ujerumani kama daktari, lakini alipojua kwamba babake alikuwa akigombea kiti cha mtemi, anaamua kurudi nyumbani. Anataka kumsaidia mzazi wake katika kampeni na kumuhimiza. Hakutaka kusalia ughaibuni kama ndugu zake wale wengine, na hivyo anafurahi kumwona babake akiwa mzima wa afya. Hivyo tunamuona Lombo akiwa kielelezo cha watoto wenye tofauti, watoto ambao wanaweza kumsaidia mzazi wao, wanaacha yote mradi na kujitolea mhanga kuwa na wazazi wao. Alafu Lombo anasema nahisi tuna mengi ya kuongea tangu tumalize masomo Beacon Academy. Mashauri anajibu mengi mno. Alafu tunaona dialojia inaendelea, Labda tuanze pale lab ulipoogopa kumshika nzige ili tumfanyie upasuaji. Kisha Mashauri anasema, I say, unakumbuka vile mwalimu wa biology alivyoniambia nimkate nyoka akiwa hai siku ile nilipotoroka shule, do you remember? Kuna mbinu rejeshi pale. Alafu Lombo anasema, come on, nani katika darasa letu ambaye hakujua ulikuwa mwoga sana? Yule nyoka alikuwa amekufa kitambo. Wewe uliambiwa tu msaidie mwalimu kumshika, ukachomoka kutoka darasani mbio, hata hukuja shuleni kwa siku mbili. Mbinu ya uwele pale. Na pia ni chuku. Mtu aje shuleni kwa sababu ameambiwa asaidie kushika nyoka. Na unakumbuka yule kijana kutoka, kuna mdokezo pale, sijui wapi, yule ambaye mwalimu alisema aliugua ugonjwa wa kisha Lombo anasema pediculosis corporis, haswa ugonjwa wa chawa. Aliketi karibu na dawati langu, alikuwa akijikuna katika kila wakati, si nywele, si mabega, si hiyo nitabaini. Na pia tunaona mbinu maarifa mtambuka. Lombo ni daktari, ndipo anatumia majina ya kisayansi. Basi najua unachotaka kusema. Alikuwa na chawa wengi mwilini kutokana na uchafu. Sijui alitoka wapi yule. Hivyo huyo kijana atakuwa anawakilisha watu changamoto wanazopitia wanafunzi shuleni. Unapata kwamba wanakuja wakiwa na chawa. Kisha tunaambiwa, niliambiwa alikuwa yatima, lakini alikuwa hodari sana katika masomo, ndio maana akaletwa Beacon Academy. Wahisani walimsomesha. Tunaona pia nafasi ya wahisani katika kuendeleza maudhui ya elimu. Pia tunaona madhila ya mayatima. Kumbuka Cheia alikuwa yatima, tuliona yeye anaendeleza maudhui ya madhila ya yatima. Hawana pesa, hivyo basi wanapoziona wanapupa. Hapa pia tunamuona mtoto ambaye alikuwa na chao. Hata sijui alienda wapi, wanasema watoto mayatima wana shida sana. Mashauri anaelezea, kisha anasema ndio maana sasa tunataka kubadilisha uongozi, tuwe na uongozi unaowajali watoto kama hao. Lombo naye anasema very true, uchumi wa nchi umewatia wengi taflisi, viongozi wamevimba vichwa. Na yasoma yote haya katika mitandao ya mawasiliano nikiwa huko ughaibuni. Wamewaacha watoto kutumbukia mashimoni na wameshikilia kukutu kwamba wasalie humo. Wamehiari kuwafukarisha ili wazidi kuwatawala. Dunia ya walalaheri. Kuna ule ubepari pia. Lombo pia anatamka kwa huzuni akisema Mashauri anasema chuma chao kimotoni, tusubiri tu, wengine watapigwa na pumbuazi, wasalie kuokota taka mitaani. Naye Lombo anasema wapi ni da, wengi wao wataabiri vyombo wakimbilie ughaibuni. Na kweli ulikuwa ni ubashiri, kwa sababu tuliona mtu kama Mbwashu akitorokea ughaibuni baadaye. Watuachie sisi govu la nchi, tusalie kuchinjana tu. Anasema akiwa na huzuni kuwa kuna watu watagura na kuacha gofu la nchi baada ya kufilisi nchi. Na kisha anamtazama Mashauri kwa muda na kusema, tell me the truth, do you think babangu atashinda? Yaani Lonare. Naona amekumbwa na pingamizi nyingi. Wapinzani wake. Mashauri anatamka. Lombo anasema na kisha kukatwa karima kabla amalize. Usifikirie hayo, amini tu atashinda. Wajua hata yule anayejua atashindwa Bado huwapa wafuasi wake tumaini. Kuna kweli gizani, bado atawapa wafuasi wake tumaini. Na Lombo anauliza kaa babangu ama? Alafu Lombo Mashauri atasema hayo tumwachie Mungu, tuzidishe kampeni tu. Na kampeni za uteuzi sasa zikaingia mkondo wa mwisho. Vijana wakiwa shughuli, yani Lombo na Mashauri wako katika shughuli nyingi za kampeni, wanawashawishi vijana wa rika lao, wanagawa nembo na mavazi ya chama cha ushirika. Nao wakina Sauni, Mwamba na Mrima wako katika vikao vingi na makundi mbalimbali ya kijamii. Na naambiwa wakati huu Sagilu alifanya kila juhudi kumwomba mwanawe msamaha bila kufaulu. Na mwanawe alikuwa nani? Mashauri. Na mwishowe anaamua kwenda kumwona Ngoswe. Anajua huyu angemsaidia kwani vijana hao walisoma pamoja. Anakwenda hadi nyumbani kwake lakini anamkosa. Anapiga simu akashauriwa amkute katika hoteli ya Satan. Hoteli ya Satan tena, sipendi hata kutia guu huko. Lakini lisilo budi hutendwa, anajisemea kimoyomoyo. Na anapowasili mahali hapo, anamkuta Ngoswe akiwa amepiga maji, yani amelewa kupindukia. Sagilu anasema, Ngoswe mwanangu, naomba tuzungumzie kidogo. Na tunamwona Ngoswe akiwa na dharau. Mazungumzo kidogo na mazungumzo mengi sana, na mzee huna adabu kabisa, unanyemelea vifaranga wa kuku. We ni mwewe kabisa, mwewe mwewe. Watu wanakuwa wakistarehe wanajawa na taharuki, hawajui nini kilichotokea. Kisha Ngoswe anamnyoshea kidole na kusema, nitamwambia babangu Lesulia akuteme kama kohozi, hufai kuwa rafiki yake hata. Babako yupi? Sagilu anauliza kwa dharau. Na Ngoswe anakenua meno na kuuliza, kwani humjui babangu? Nani mwingine ila Lesulia mwenyewe? Wewe hufai hata kuongoza panzi. Kwenda. Ngoswe anatamka mambo makali. Kwa sababu bado hajaweza kujua kwamba babake ni yule Sagilu bado.